Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, AUNTEZEKIEL pamoja na mwanadada Ruby. Juma Lokole, AUNTEZEKIEL pamoja na mwanadada Ruby. Unajua hawa watu Ruby, AUNTEZEKIEL, Bifla watakujaga lishe kwa sababu huyu akiona mwenzake katulia anamchokoza. Huyu akiona mwenzake anafanya hiki na yeye anafanya. Unajua yani maana yake ni watu ambao hawatakuja biflo lije liishe. Labda mojawapo itokee mauti ya mkute ndo mabifu naweza kaisha, lakini tuliweza kuona juzi anza kurushiana maneno huyu baada ya kusikia mwanadada AUNTEZEKIEL na Kusah wanafunga ndoa, wakaanza kurusha maneno AUNTEZEKIEL nani Ruby akaanza kurusha maneno, na alipokuja kugundua sio ndoa, akaja kusema kwamba he, bibi harusi amegeuza kuwa video vixen, vitu akarusha na kijembe. Wakaanza kuitana mara binti Betina mara nini, yani maneno mengi akawa ni mambo ya kurushana roho. Sasa leo tena hapo kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole. Video hii by the way Juma Lokole mwenyewe kaitoa kwa AUNTEZEKIEL. AUNTEZEKIEL ameweza kuposti video mdada mmoja akiwa anacheza kama mdada fulani kembamba. Kama mdada fulani kanacheza ngoma afu kembamba hivi, akasema kwamba akaja kuandika AUNTEZEKIEL, tupate tangazo kidogo, tupate tangazo kidogo. Kutana na mamake mdogo Nono. Kutana na mamake mdogo Nono. Jamani tunampenda sana mama Nono, tunampenda sana. Sasa kaka mdada kanavyocheza na wewe mamake kalivyo, watu wakachukulia kama ni kama vile alivyo amerusha kijembe kwenda kwa mwanadada Ruby. Anasema kwamba tupate tangazo kidogo, anasema kutana na mamake mdogo Nono. Mamake mdogo Nono manake ni Ruby, kwa sababu Nono ana ndugu yake ambaye ni mtoto wa Ruby, kwa sababu Kusah kazaa na AUNTEZEKIEL kazaa na Ruby. Kwa hiyo mamake mdogo ni huyu hapa Ruby, kwa sababu AUNTEZEKIEL ni mkubwa kwa Ruby. That's why amerusha kijembe akasema kwamba kutana na mamake Nono, alafu akasema kwamba tunakupenda sana mama Nono wetu. Juma Lokole akaja akachukua ule ujumbe akapachika picha ya mwanadada Ruby, alafu na hiyo video anakuja kusema kwamba ila mama Nono ni mchokozi da. Haya bwana, yetu macho tutaona wapi hili swala litafikia. Yetu macho tutaona wapi hili swala litafikia. Mama Nono ni mchokozi sana. Huyo akaja kusema kwamba ni ujinga tena uliopindukia, aache chuki kama kuvuliwa. Aha, sasa jamani, kama kutoka na huyo mwanaume kashatoka naye tena, akae akijua mwanaume sio mwenzie, atakuja ampige na kitu kizito, ulimi umtoke kama kenge. Aache upumbafu kumtukana mwanamke mwenzake. Ya nini yote magomvi haya? Aachane nayo kabisa. AUNTEZEKIEL, jiheshimu na acha kurusha maneno ovyo ovyo. Na hivyo sio kweli, sio Ruby kweli? Mbona comment ina hasira sana hivi, inaonekana hata ni Ruby kamekuja na fekelo kameandika. Wanasema kwamba siku zote yeye ndo huwa mchokozi na bichwa lake kama papai. Haya, aendelee tu. Akija kujibiwa anajifanya kwamba eti hana hatia, mpuzi mkubwa wa AUNTEZEKIEL. Wanasema kwamba huyu mama ni mtu mzima lakini hana akili hata kidogo. Kwa nini kila siku kushindana na mtoto mdogo kama huyu? Ya nini? Ili iweje? Wanasema kwamba wallahi hii bifu haliishi leo, litaendelea mpaka mwisho. Na mimi nasema ili bifu litakuja liishe, kwa sababu AUNTEZEKIEL anaonekana anapenda sana shari. Akiona pametulia anakuja na hiki, na mara nyingi huwa anachokozwa yeye. Tunakumbuka kipindi kile baada ya Mose Iyobo kuonekana yupo na Ruby, huyu hapa alikuja AUNTEZEKIEL akasema kwamba hey, mbona hamkusema mapema jamani, si ni nini kufichana kufichana kote huko kwa nini? Kwa hiyo ndio kama amewachokoza. Baadaye akaanza kumjibu kitu kama vile nini, maneno akaanza pale paka hapa imekata ile situation, lakini sasa tena unaanza ameanza kuirudisha eti kukutana na mama Nono mwenye mwili wake huo, unajua mwili mwembamba hapo anacheza, akaona kama anarusha vijembe kwa mwanadada Ruby. Ruby ipo kimya sana. Kwa hiyo naye akija kurudi na hatima yake atakuja apigane kabisa live. Pigana hata ngumi, akutane mtaani warushane ngumi za kutosha. Unasema kwamba yani kanajiona uso kama bilinganya na alivyokuwa msupa. Unasema kwamba bei sawa, hawa watu ni wapuuzi. Unasema kwamba ningekuwa Ruby ningeposti kifaranga ana watu wapumbavu. Ningekuwa Ruby ningeposti kifaranga na mpanda mama yake kwa juu. Maanake ni Kusah pamoja na AUNTEZEKIEL. Waza kama anashindwa kukaa na familia yake kila siku kumwandama mtoto wa watu, hana hata time naye. Ruby anaendelea kukaa kimya hivyo hivyo, siwajibu wala nini. Waza kwamba hapo roho safi, ukiona mambo kama hayo, Juma Lokole na fly Mnafiki mkubwa wewe, mchonganishi wa familia za watu, una dhambi na moto wako na kipekee, mpuzi wewe. Sasa kama huyu dem anasema kwamba Ruby akijibu anaambiwa na stress na mnataka bwana jamani. Haya bana, lakini mchokozi ni wewe AUNTEZEKIEL. Ukijibiwa tu kidogo, oh, mara Ruby anamtaka mume wake, ndio maana anajishetua anamjibu, kumbe wewe ndo mchokozi. Anasema Juma, usijitoe ufahamu, Paula na Rayvanny wameanifoliana huko leo kimeumana. Wanasema kwamba ila anti mchokozi jamani, kwani huwezi kukaa kimya? Mtu ushamchukulia bwana, bado umchokoze, sio poa aisee. Wanasema niko busy na maisha yangu jamani, sitaki kuingilia magomvi ya watu. Wanasema kama huu ni ukorofi huo jamani, ni ukorofi. Wanasema kwamba kila mtu anapenda kukunuliwa. Kwa mtu mzima ovyo kichambo eti da Moze bana kashasema anampenda si nini nini, mara Ruby ana stress, kumbe mwenyewe ndo anayataka haya mambo. Acheni hizi issue sio poa. Wanasema kwamba Juma Lokole wewe mwenyewe ni mnazi tu, ndo wale wale, unapenda ugomvi, unapenda kuchonganisha watu. Wanasema kwamba alimwanza yeye, acha amalize. Alianza yeye Ruby, acha amalize. Yeye aliyataka na acha shambuliwe. Wanasema kwamba hamna huyu mama ni mtu mzima lakini hana akili kabisa hata kidogo. Kwa nini kila siku kushindana na mdogo wake, mtu ambaye anamzidi miaka karibia 18? Kwa miaka 18, Ruby ana miaka mingapi jamani? Sasa AUNTEZEKIEL atakuwa na miaka 40 50 kabisa. Unasema kwamba weka akiba maneno wewe Juma Lokole na huyo ndugu yako. Sasa mwalimu mkuu naye ajielewi kabisa. Anasema wakati watu tuko bize na mazoezi tunataka kuwa wembamba, yeye yuko bize kutaka we mnene. Atuachie Betina wetu jamani, hata kama ni mwembamba ni wa kwetu, hayakuhusu hata kidogo, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba kwa hiyo bado hajiamini, mbona ni mkorofi. Wanasema kwamba huyu atakuwa dawema. Wanasema kwamba alafu watu sijui kwa nini wasaulifu sana. Okay. Anasema alafu watu sijui ni kwa nini wasaulifu sana. Hizi mambo Ruby ndio kazianzisha. Nakumbuka Ante alipoulizwa alijibugu vizuri tu na kusema ikiwezekana wawe sawa, ila watoto wao, ili watoto wao waje siku moja kuwa happy pindi watakapokuja kuwa wakitaka kukutana na baba yao. Kwa lakini Ruby alipoulizwa akajibu vitu ambavyo sio vizuri, lakini nyie mnasahau na kusema kwamba AUNTEZEKIEL ndo mchokozi, Ruby ndo alianza jamani. Huyu ni shabiki wa AUNTEZEKIEL akiwa anamtetea. Sasa kama Mama Nono mchokozi sana kabisa. Haya bana, yetu macho tutaona mengi mwaka huu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment section nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.